Who are the voice of the health sector.
Elsewhere, the government has beefed up security at Mara-Lamek Conservancy following wrangles between two warring parties who are opposed to the construction of a camp in the area. The Conservancy Board of Management, led by Dennis Olemako, sharply opposed the building of the camp, while another session of landowners led by Musa Namapaso supported the investor, saying he had lawfully purchased the land for development. Narok County Commissioner Loitiatia Kipkech called on the landowners and investor to resolve their issues in a harmonious way to favor all the parties, saying this is the peak season when many tourists flock the Masai Mara Game Reserve to enjoy the spectacular wildebeest migration. According to the county commissioner, two people had been arrested for causing commotion at the camp and are expected to be arraigned in the court of law.
Eneo kama hii ni conservancy, mpaka upate no objection letter from the conservancy. Alafu to make the matter worse, there is a presidential moratorium, no establishment ama building of new tourism facility in the Masai Mara.
We resist intimidation and bribery of security team, which call for the rules of law to be upheld and the landowners to be left to effect the 25 years lease management plan as agreed in the conservancy.
Na yeye anakuja kuzuia wengine asifanye lolote ambaye anataka kufanya kwa maendeleo yake kwa njia gani? Huyo ako right na ako na community ambaye anamsupport, ako zaidi ya ekari 3,000 ambaye analipa monthly basis. So the best thing ni sisi kuketi chini na kuulizana vile tutaendesha hiyo eneo, ama sisi basi twende tufanye maendeleo ingine ambayo ni kinyume na conservancy.
Yoyote ambaye atageuka mambo ya usalama na sheria na kuleta mambo ya unlawfulness katika eneo hiyo, basi atashughulikiwa. Na kama ikiwa kama kuna yote ambayo kuna mambo ya tetezi ama complaint kuhusu mambo ya uharibifu yake, sheria ya manyumba yake ama mali yake, polisi lazima watachukua hatua. Na hata vile tunaongea hapa hivi saa hizi, kuna watu ambao kadhaa wamenaswa juzi ambao walikuwa wanatenda kitendo ya mambo ya uharibifu, kuharibu mali ya wenyewe na kuzuia wageni wakiingia kule Mara.
And on the governance issues, can President William Ruto